Yetu, kazi iendelee.
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, na mara hii ni mara nyingine tena tunatazamia ziara ya wageni kutoka management pamoja na bodi ya wakurugenzi ya NEMC, chombo ambacho kimepewa dhamana ya kusimamia masuala mazima ya utunzaji wa mazingira hapa nyumbani nchini Tanzania. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Ugeni huu mtazamaji unatembelea mradi wa ujenzi wa reli kisasa kwa kipande cha kwanza na leo hii katika kipande cha pili kutazama namna ambavyo utunzaji wa mazingira umekuwa ukizingatiwa katika utekelezaji wa mradi huu wa kimkakati na mkubwa hapa nchini Tanzania. Tupate nafasi sasa ya kumsikiliza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka NEMC akizungumza hapa tathmini ya jumla tangu ziara hii imeanza mpaka tunafika hapa.
Leo tumetembelea tena sehemu ya huu mradi wa muhimu sana wa kimkakati kwa ajili ya taifa letu, na tumetembelea sehemu ya pili ya ujenzi wa hii reli ya kisasa. Kuna kazi kubwa sana ambayo imefanyika, na kusema ukweli tunapaswa kuzipongeza awamu zote mbili, awamu ya tano pamoja na awamu ya sita, kwa ajili ya kazi kubwa hii ambayo imeendelea mahali hapa na inaendelea. Kitu ambacho tumekiona ni kwamba uzingatiaji wa shughuli za mazingira umekuwa ni mzuri, na pia wanaendelea kuhakikisha kwamba wanaangalia hali ya muhimu sana ya wananchi kwenye maeneo ambapo kuna maeneo yenye changamoto. Tumeangalia kama karibu na pale Morogoro pamekuwepo na sehemu moja ambayo palikuwa na shule ambayo imekuwepo kwenye sehemu ya mradi lakini imesogezwa pembeni. Na si hivyo tu, wamejenga pia pamoja madarasa, wakajenga pamoja na nyumba za walimu. Nyumba za walimu zilikuwa hazipo. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni faida kubwa ya mradi ambayo wananchi mahali pale wameweza kuipata. Na jambo la kuangalia shida za wananchi sehemu ambazo mradi inapita, naona ni swala ambalo ni zuri. Ni kitu pia cha muhimu ambacho tunaona kwamba kiendelee kufanyika, pia ni kuendelea kutoa elimu, kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanakaa karibu na mradi, kama ambavyo tumesikia alivyozungumza mwenzangu sasa hivi kwa habari ya watu kujenga kwenye eneo ambalo liko jirani sana na reli, ni kitu ambacho ni kuendelea kuwashauri watu. Mtu anaweza akaona kwamba akikaa penginepo kwenye mita 20, 30 labda anadhani zinatosha, lakini akipewa elimu ya kutosha, hatari na athari ambazo anaweza akazipata baada ya muda fulani itakuwa ni vizuri, na watu wanaweza wakajiweka sawa sawa na kujiandaa vizuri ili wasiweze kupata hasara baadaye.
Na mtazamaji, lakini pia tumezungumza na mwenyekiti wa bodi na akatufahamisha juu ya umuhimu wa uzingatiaji wa ufuatiliaji wa athari za kimazingira ama tathmini ya athari za kimazingira katika utekelezaji wa miradi mikubwa kama hii. Inaweza kawa hufahamu kwa nini hasa tunazungumzia masuala ya mazingira katika utekelezaji wa mradi. Mwenyekiti wa bodi anazungumza hapa, lakini baada yake utamsikia hapo mkurugenzi mkuu wa NEMC akizungumza hapo kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiona mpaka sasa katika ziara hii.
Kwenye miradi mikubwa ni muhimu sana kwa sababu athari ya mazingira inapokuwepo italeta hasara kubwa sana kwenye maeneo ambayo mradi umepita. Mfano, kama mtu anaweza akaona kwamba kuna sehemu ambayo ni nzuri, anaweza akafanya tuseme biashara chini ya reli, kwa sababu kuna nafasi sehemu nyingine ziko wazi chini ya reli, unaweza ukafanya biashara yako, lakini biashara hiyo huwezi kujua kwamba itafanya nini kwenye muundombinu huu. Kwa hiyo athari ya mazingira ni ya muhimu sana kuiangalia. Kuna maeneo mengine, mfano kadiri tulivyopita kwenye reli, umeona kwamba sehemu nyingine ina maporomoko. Sasa maporomoko hayo usipoyaangalia ni kwamba reli hii baadaye haitaweza kufanya kazi. Kama itaangukiwa na kitu chochote ambacho kinashuka kutoka kwenye milima iliyoko kwenye maeneo haya, itakuwa ni shida. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana kukiangalia mapema ili reli yetu isije ikaharibika, gharama kubwa ambayo imetumika mahali hapa isije ikaishia hewani. Tuweze kuendelea kufaidi na reli iweze kukaa kwa muda wa miaka ile ambayo imekusudiwa kufuatana na design yake ambayo imewekwa.
Okay, na hii sehemu ukiangalia ufundi uliotumika hapa ni wa hali ya juu sana, na unaona kabisa kwamba matatizo mengi ambayo tulikuwa tukiyapata huko miaka ya nyuma. Nakumbuka nilifika hapa mwaka 2000 na sikumbuki vizuri kama 2005 na 6 ambapo reli ya kati ilichukuliwa, yani ilizolewa na mafuriko kwa sababu mto Mkondoa huwa unafurika sana. Okay, lakini ukiangalia kwa hii reli mpya hilo tatizo haliwezi kujitokeza kwa sababu kwanza imejengwa juu sana, juu ya mto na nguzo zinaonekana. Nafikiri katika madaraja makubwa kwenye hii reli, hili ni moja ya madaraja makubwa, na hili shimo au handaki ambalo tunaliona nyuma yangu hapa na lenyewe ni moja ya mahandaki makubwa. Kwa hiyo kimsingi kwa Tanzania ni moja ya miradi au miundombinu ambayo ni ya kisasa sana, na Kwa kizazi hiki naweza nikasema kwamba tupongeze awamu zote za awamu ya 5 na ya 6 kwa kufikia hatua hii ya kujenga miundombinu ambayo nafikiri wengi wa watoto wetu ni kizazi ambacho kilikuwa hakijawahi kuona. Lakini ambalo ningependa tu kutahadharisha kwa sehemu hii, huu mto tunaofahamu huwa unajaa sana, na mara nyingi reli ya kati imekuwa ikiathirika kwa sababu ya ujaaji wa huu mto. Na huu mto kwa nini unajaa? Haujai kwa sababu tu labda unajaa wenyewe unataka, hapana, ni kwa sababu ya uharibifu wa mazingira kwenye maeneo yale ya wilaya za Dodoma kule juu na Kongwa na maeneo mengine ambako kumekuwa na uharibifu mkubwa wa mazingira. Kwa hiyo mara nyingi sana mvua zinaponyesha zinachukua lile tope au sediments na hatimaye kufanya mto uanze kufurika na kupoteza mwelekeo wake. Kwa hiyo ili tuweze kuifanya hii reli iweze kuwa endelevu, tunapaswa kutunza mazingira kwenye eneo lote la Tanzania na hasa kwenye maeneo ambapo reli hii inapitia, lakini vile vile na wakazi ambao wanaishi karibu na hii reli wahakikishe wanatunza mazingira, kwa sababu kutakapokuwa na mimomonyoko, kutakapokuwa na mafuriko ambayo hayakutarajiwa kwa sababu ya shughuli za kibinadamu, moja kwa moja hii reli na yenyewe itakuwa inapata gharama kubwa sana kuweza kuifanyia maintenance.
Naam, mtazamaji, bado tuko katika kipande cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, jumla kilomita 422, tukiwa hapa umbali wa kilomita 278 kutokea Dar es Salaam, handaki namba 2. Tukiwa hapa mtazamaji, TRC Reli TV iliweza kuzungumza na kaimu meneja msaidizi wa kipande hiki cha pili cha ujenzi wa reli ya kisasa, Engineer Manoni, ambaye amezungumza kuhusiana na ziara hii, lakini pia ametupa tathmini ya maendeleo ya ujenzi katika kipande hiki cha pili, lakini hasa maendeleo katika ujenzi wa mahandaki haya, kazi ambazo zinaendelea mpaka sasa na wapi tumefikia.
Mpaka sasa kuanzia mradi ulivyoanza mpaka sasa hivi mwezi wa 6, mradi umefikia asilimia 86.05 katika ujenzi. Na katika kipande chetu cha pili kuna changamoto ya milima na mto. Kwa hiyo kwenye reli yetu ya kisasa tumeweza kusanifu na kujenga kuweza kuepuka madhara ambayo yanatokana na mto Mkondoa pamoja na milima, ambapo ni pamoja na kujenga mahandaki kwa ajili ya kupunguza kukata milima, lakini vile vile kwa mto Mkondoa tumeweka madaraja yenye, kwa mfano daraja ambalo tumesimama hapa ni kilomita 278 kutoka Dar es Salaam, lakini ina urefu wa mita 885. Kwa hiyo kwa handaki yetu ambayo liko nyuma yetu hapa lina urefu wa kilomita 1 na mita 31. Kazi kubwa ambayo imebaki kwenye handaki ni kazi ya MEP pamoja na electrical ambayo ni mechanical, electrical na plumbing. Kazi kubwa ambayo inaendelea ni kazi ya kuweka hizo structure za umeme pamoja na kumalizia layer ya pili ya ballast. Ndio kazi kubwa ambayo zinaendelea kwenye mahandaki. Lakini kazi kubwa zishaisha.
Labda tutegemee mpaka lini? Tunategemea mpaka lini kazi za umeme kwenye mahandaki?
Kwa kulingana na plani ya mkandarasi, manake ni mwezi wa 7 itakuwa kila kitu kishakamilika. Yes.
Na mtazamaji, tukiwa ndio tunamalizia malizia taarifa yetu sasa, tupate nafasi ya kusikiliza baadhi ya sehemu ya management, lakini pia wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka NEMC wakizungumza hapa kuhusiana na kile ambacho wamekuwa wakikiona tangu tunaanza pale kilomita 0 Dar es Salaam mpaka tunafika kipande cha pili katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR.
Kuna compliance ya ile mambo ya mazingira katika mradi mkubwa. Kwa kweli, kwanza wanastahili pongezi kwa kufanya vitu ambavyo kwa miaka hiyo ilikuwa ni vya kufikirika, lakini leo tunaona ni kweli. Wengi wetu nadhani vilikuwa vinaonekana tu kwenye sinema, lakini nadhani sasa it's real in Tanzania. Na kikubwa zaidi, kwa sababu vitu hivi havifanyiki kila siku, vikishafanyika once, baadaye nguvu zinaelekezwa kwenye mambo mengine. Sasa ukija kwenye swala zima la compliance ya mambo ya mazingira, kwa kweli wamejitahidi sana. Changamoto hazikosekani, lakini nadhani watazifanyia kazi. Tumejaribu kuwaeleza kwamba hiki na hiki na kile, kwa hiyo nadhani wameahidi kuzifanyia kazi na tunaamini kwamba watazifanyia kazi.
Kiukweli tuwapongeze TRC kwa usimamizi, kwa kumsimamia mkandarasi. Sheria imezingatiwa licha ya kuwa na kasoro ndogo ndogo ambazo tumewaelekeza pia kurekebisha hizo kasoro, ikiwemo vumbi kwa wapita njia, watumiaji wa barabara zile za usimamizi wa mradi. Kwa tunaamini wakifanya marekebisho, sheria ya mazingira imezingatiwa.
Tunasimamia utekelezaji wa masharti ya cheti kile cha mazingira, kwa sababu mradi wowote kabla ya kuanza lazima ufanyiwe tathmini. Kwa hiyo ofisi za kanda zinafanya kazi pamoja na shirika la reli kuhakikisha kwamba mradi huu wa kitaifa unakuwa mradi wa mfano katika kusimamia masuala yote ya kimazingira katika huu mradi. Tumeona jinsi ambavyo wameacha mapitio ya wanyama, wanyama pori, wanyama wa kawaida, ili kuhakikisha kwamba japokuwa reli inatoa huduma kwa wananchi, lakini pia mambo mengine ya kimsingi katika mazingira ya jamii, wanyama na nini, mambo kama hayo yote yanazingatiwa.
Lakini mimi kitu cha msingi sana ambacho nimekiona, mbali na mazingira, nimeona thamani ya pesa iliyowekezwa hapa na nchi. Na nafikiri vitu vingi sana sisi kama wananchi bado watu hatujajua, lakini ukifika eneo hili ukiona kilichofanyika, unaona kabisa kuna uhalali wa hata kukopa kwa ajili ya kumalizia huu mradi. Kama ambavyo tumekuwa tukisikia watu wakilalamikia mikopo mikopo mingi, lakini kumbe kuna justification kabisa ya kukopa. Hiki kitu kifanyike ni kitu kikubwa. Kwa kweli sisi kama Watanzania lazima tujipongeze sana kufikia hatua hii.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kufikia hapo basi ndio tunafika tamati ya taarifa hii kuhusiana na ziara hii ya management, lakini pia bodi ya wakurugenzi ya NEMC ambayo imetembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kwanza, na hivi sasa tukiwa katika kipande cha pili. Kubwa zaidi ni kutazama lile ambalo tumekuwa tukilitaja kama tathmini ya athari za kimazingira katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Umesikia hapo mwenyekiti wa bodi pamoja na wajumbe, lakini pia sehemu ya management wakitaja kwa nini hasa tunahitajika kufanya haya yote, kwa maana ya kuzingatia utunzaji wa mazingira katika utekelezaji wa miradi mikubwa kama hii. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Endelea kuitazama TRC Reli TV kufahamu mengi kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, lakini pia shirika la Reli Tanzania kwa ujumla. Asante na kwaheri kwa sasa, kazi iendelee.